Ameandika habari kuhusiana na waziri mkuu na SADC. Afu tukitoka habari tutakuja kutazama habari ya, naona kuna taarifa mmezipata nyinyi za watu wenye nia ya kugombea urais.
Vipi tena hizo? Nyepe nyepe. Hizo nyepe nyepe.
Kuna chama, kuna mgombea, lakini wajumbe wanasema hatumtaki huyu aliotangaza mwanzo, tunamtaka huyu mpya aje.
Mguu sawa. We.
Tutakwenda tutazama baadaye mambo yalivyokwenda. Ila kwanza tutazame habari za SADC.
Sawa.
Na gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, wameandika habari ambao wanasema hapa. Kuna habari picha ambayo inaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea tuzo kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax ya kutambua mchango wake katika utekelezaji wa itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika dhidi ya rushwa kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika dhidi ya rushwa kwenye ukumbi wa mikutano hoteli ya Grand Melia jijini Arusha jana. Habari picha ya gazeti la Raia Mzalendo wameweka habari hiyo. Tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa, asema Majaliwa. Amwakilisha Rais Samia ufunguzi wa maadhimisho miaka 20 utekelezaji itifaki ya SADC dhidi ya rushwa. Ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Gazeti jingine ambayo ameangazia habari ya waziri mkuu ni gazeti, naona habari picha tena ile kwenye gazeti la Majira ambayo unaona habari picha panaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika dhidi ya rushwa kwenye ukumbi wa mikutano hoteli Grand Melia jijini Arusha. Gazeti jingine ambayo ameandika habari hiyo ni gazeti la habari picha inaiona tena kwenye gazeti la Tanzania yahimiza itifaki kukabili rushwa SADC, na habari picha ni ile ile ya tuzo ambayo anapokea waziri mkuu. Tunapaswa kujenga SADC isiyo na rushwa, asema waziri mkuu Majaliwa. Majaliwa ataka SADC kuzidi kuikabili rushwa. Hilo ni gazeti la Uhuru. Ndio jamani. Majaliwa anasema rushwa ni tishio amani na usalama SADC. Naam.
Ya, ni kweli tunapozungumzia rushwa, rushwa imekuwa ni changamoto ambayo inaathiri mambo mengi. Hususan katika shughuli za kijamii, katika ushirikiano, rushwa imekuwa ni changamoto, lakini pia katika maendeleo yetu rushwa ni changamoto, kama ambavyo tumezungumza kwamba na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, amesisitiza uwekezaji na ushirikiano SADC na mkakati wa kudumisha amani ulioathiriwa na migogoro ikiwemo rushwa. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa utaona ni namna gani ambavyo hii rushwa imekuwa na uwanda mpana ambao unaenda kuathiri hata ushirikiano wetu. Na tukumbuke kwamba rushwa ni adui mkubwa wa haki. Inapokuwepo rushwa hakuna haki. Leo tunalia kuna baadhi ya vitendo vinaendelea, lakini hii ni rushwa. Na sisi rushwa tunaiangalia kwa jicho moja tu kwamba mtu akitoa hela, lakini kuna rushwa hata ya maneno, rushwa hata ya vitendo ni rushwa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kupiga na kupinga vita dhidi ya rushwa. Rushwa imekuwa ni mchwa mbaya sana.
Sawa, tuende kwako Ndaki. Na miongoni mwa mambo ambayo alizungumza jana waziri mkuu amesema Tanzania kwa upande wetu sisi tunachukulia mapambano dhidi ya rushwa kama kipaumbele cha kitaifa na jambo la msingi kwa maendeleo ya taifa letu.
Naam.
Na anasema njia iliyo mbele huenda ikawa ndefu, lakini tusiwaze kushindwa kwa ushirikiano endelevu, maono ya kimkakati na utashi wa kisiasa. Tunaweza na tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa. Tunakwama wapi kuondokana na rushwa katika nchi zetu hizi za SADC?
Mimi nafikiri unapojitahidi kuziba mrija mmoja wa rushwa, ujue kuna mianya mingine mingi. Kwa kauli hii ya kwamba
Yaani kwamba ukigundua mbinu watu wanabuni mbinu nyingine.
mbinu moja, watu wanabuni mbinu nyingine. Na nafikiri labda tuijue dhana ya rushwa. Rushwa ni chochote mtu anachoweza kukupa kwa nia ovu. Si unanielewa? Kwa hiyo sio pesa tu kama ambavyo nadhaniwa. Naweza nikakupa favoritism fulani lakini kwa nia ovu. Nikikupa hiyo favoritism, hiyo favor yoyote bila nia yoyote, hiyo ninakuwa nimetoa sadaka. Lakini kwambia Almohamed, hii chukua hii kompyuta yangu nenda nayo, baadaye utanipa 1 2 3. Hiyo tayari inakuwa ni nini? Ni rushwa. Lakini sasa kwa Tanzania ndio maana nasema tumepiga hatua kwanza tulipofanikiwa kwa baadhi ya maeneo kwanza kuanzisha hizi club za kuzuia na kupambana na rushwa kuanzia shule za msingi.
Tunaelewa kuna club zipo kule, PCCB club, na mimi nilikuwa mmoja kati ya wanachama. Nashukuru Mungu tulikuwa tunapata elimu, walikuwa wanakuja wakufunzi. Kwa hiyo ukianza kumuelimisha mtoto toka mdogo ajue rushwa ni nini na namna anavyoizuia, sisi kwa upande wetu tumepiga hatua, na hicho kizazi ndio kinakuja, ndio kina sisi. Na kizazi kingine kinachotengenezwa huko mbele na mbele na mbele. Kwa hiyo kwa Tanzania at least tunaweza kusema tumepiga hatua. Tatizo moja ni kubwa ni kwamba rushwa ilivyo ni makubaliano kati ya watu wawili. Alafu mbaya zaidi ni kwamba kuna wakati mwingine vitendo vya rushwa vinaweza vikawa vya aibu. Kwa hiyo mtu anashindwa kuripoti kwa kuhofia kutweza utu wake, kwamba nimetoa rushwa ya ngono, nimempa fulani ili nipate nafasi fulani, alafu hiyo nafasi yenyewe sijaipata au nimeipata nikanyang'anywa. Si unaelewa?
Kanizalilisha.
Kwa unapata hasara mbili, nafasi yenyewe hujaipata na kama ni hiyo rushwa ya ngono na yenyewe umetoa. Sasa tusichukulie tu fedha, fedha inaweza kuwa rahisi. Vipi kama yule ulioshiriki naye ngono ana magonjwa mengine kama HIV na vitu vingine? Tuseme ana ukimwi, ana HIV au kaswende, inakuwaje?
Au kaswende au anapangusa.
Sasa kwa nini tunahusisha hii mbaya unaitwa pangusa?
Kuna ugonjwa wa ngono mbaya unaitwa pangusa.
Achana nayo kabisa, hiyo kitu mbaya.
Yaani kila unapopangusa vyombo vinaisha. Yaani kila ukipangusa vyombo vinaisha.
Vyombo vinaisha.
Wewe tuepuke rushwa kwa kukwepa hasara mbili kama ambavyo umesema.
Yaani yes. Sasa
Tunaye hapa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa hapa anazungumza kuhusiana na ushirikiano, anasema ushirikiano umeimarisha mapambano dhidi ya rushwa SADC. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu akizungumza jana wakati anafungua warsha ya wakuu wa mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa kanda ya SADC ambayo inaendelea huko jijini Arusha.
Endelevu kwa ajili ya utangamano wa kiuchumi, amani, usalama na utawala bora katika kanda ya SADC.
Ikiwamo kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi, ambapo zimetungwa sheria madhubuti za kushughulikia vitendo vya kujipatia mali kwa njia haramu, kurejesha mali, kulinda watoa taarifa na kuimarisha uwezo wa kiutendaji wa TAKUKURU na mahakama.
And the policy framework which
Ushirikiano wa wanachama wa SADC umefanikia kwa kupeana msaada wa kisheria hasa katika kushughulikia vitendo vya rushwa, kushirikiana mtaala wa mapambano dhidi ya rushwa wa SADC kwa madhumuni ya kujenga uelewa pamoja na kuanzisha kwa mifumo thabiti ya ufuatiliaji.
of a strong monitoring, evaluation, and the reporting system.
Mtazamaji, naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Bwana Crispin Chalamila anaeleza umuhimu wa warsha hii.
Mkutano huu ni workshop ambayo SADC Anti-Corruption Committee tuna utaratibu wa kufanya workshop kama hizi kila mwaka, na huwa tunatumia hizi workshop kukabidhi wenyekiti kwa nchi nyingine iliyopangwa. Sisi hapa kesho tutakabidhi wenyekiti kwa Malawi.